Qur'ani inasema katika sura Taha 132, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako kusimamisha swala na usikate tamaa na hilo. Endelea, usivunjike moyo, endelea kuwapigia kelele na kusimamisha swala. La nas'aluka rizqan, hatuhitaji riziki kutoka kwenu. Nahnu narzuquka, sisi ndio tunakupeni riziki nyinyi. Walaqibatu littaqwa, na mwisho mwema kwa ajili ya wacha Mungu. Wala usilalamike maisha magumu kwa sababu familia yako haisimamishi swala. Na aya inasema ukisimamisha swala basi usiwe na wasiwasi riziki, sisi ndio tunakuruzukuni. Unathubutu kuamka alfajiri kwenda msikitini, wanao na wenye midevu yao kama mabeberu wamelala. Unasema wewe mcha Mungu unaenda kutafuta pepo, yule mtoto atakukwamisha siku ya Kiyama. Unasema wewe mcha Mungu unaenda kutafuta pepo, yule mtoto atakukwamisha siku ya Kiyama. Allah anamsifu Nabiyullahi Ismail alayhi salam katika suratu Maryam 55 aya, kamsifu sifa kemkem kwamba ni nabii na mtume na kadha na kadha, kisha akasema wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. Ismail alikuwa na sifa kuwa anaamrisha familia yake kusimamisha swala na kutoa zaka, na ndo maana akawa mwenye kuridhiwa na Allah. Hadithi iliyopokewa Imam al-Bukhari mjaladi wa 5 kurasa 2409, Al-Imam Muslim mjaladi wa 3 kurasa 1229. Hadithi Abdullah ibn Umar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wote nyinyi ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama kile alichokichunga. Falimamu ra'in, kiongozi au wa misikiti au wa wilaya au wa mkoa au wa nchi au wa taasisi yoyote ya kidini, ra'in ni mchungaji, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kuchunga kwake. Warajulu ra'in, na mwanamume baba ni mchunga fi ahlihi, katika nyumba yake na familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa jinsi alivyowachunga. Wengine wanadhani kupenda watoto ni kuwatoa out, lakini motoni ukiingia unaweza usitoke tena out, mule mule takuna kutoka. Kila Jumapili anatembezwa, kila ndio kupenda mtoto. Huko sio kupenda mtoto. Kupenda mtoto kumsomesha dini, kumpa sharti, sikutoe mpaka uhifadhi kile ulichosomeshwa na mwalimu, sikutoi mpaka unitajie mabinti wa mtume wanne majina yao. Anashughulika mtoto kushughulikia jambo lile ili aweze kutoka. Walmar'atu ra'atun fi baiti zawjiha, na mama au mke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ataulizwa jinsi alivyochunga nyumba ya mume wake. Mpaka mfanyakazi hajaachwa. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyakazi ni mchunga juu ya mali ya bwana wake, bosi wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya Kiyama ataulizwa juu ya alivyochunga. Dokoa dokoa tu fulana za watu, wewe kwa houseboy, siku ya Kiyama utaenda kuzilipa hizo. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kile alichokichunga.